Unaongeleshwa hautakuwa unaielewa. Utaonewa na kupigwa na kila mtu, utatekwa nyara na utatumikishwa, utafanywa mtumwa, utakopa na wala hautakopesha wewe, utafanywa mkia na wala sio kichwa, na jamii yako milele milele milele. Lakini inaweza ikatana around kama tu utaweza kukubali kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote, na umtumikie kwa furaha na kwa uaminifu. Ndipo hizi laana zote zitaweza kuondoka juu ya maisha yako. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Yaani sababu tu ya kupitia haya mambo yote ni ili mwishowe wewe uangamizwe. Lakini kwanza upitie aibu, upitie mateso, upitie njaa, ukae uchi, ufanye kazi ngumu, na umefungwa kongwa katika shingo lako, na hauna mtu wa kukuonea huruma, hakuna mtu atakaye kuulizia na hakuna mtu atakaye kusaidia, mpaka ahakikishe uhai umekuondoka ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ninaomba ya kwamba siku ya leo, hii kitabu ni refu sana, hii maandiko yote utaenda umalize kujisomea, sababu inaenda mpaka karibu 70 verses huko 60 something, na mimi nimesoma kuanzia verse 15 na nimefikisha 40 something. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo laana ni nyingi sana, hayo mapigo ni mengi sana, na ni machungu makubwa sana ambayo tunafaa tujiepushe nayo. Tujifundishe kutokumnung'unikia Mungu, jifundishe kutolalamika, jifundishe kumshukuru Bwana, jifundishe kumtumikia Bwana kwa roho yako yote na kwa mali yako. Jifundishe kuwa na shukurani.